Ama 200.
Wewe uliza Bosco hapo, Bosco original.
200 ama 250.
Haya, tunaingia kwenye kikao cha Jambo Kenya. Ukisikia sauti zao, Odipo vipi?
Niko salama mimi.
Mzima wa afya?
Niko mzima wa afya.
Huko kaunti wanasemaje? Ulikuwa safari Utepeni, wanasemaje huko?
Watu wa Migori waliwasalimia sana. Hey, wanasikiza Jambo Kenya. Na hata kulikuwa na watu wengi hata kutoka kule maeneo ya Ntimaru, maeneo ya Kuria huku, maeneo ya nilitembea sehemu nyingi sana kule.
Yeah? Okay.
Wamewasalimia sana.
Mbona Lincoln anakushuku?
Wanasema
Na hapana, hapo pa matembezi tutazungumza off air.
Radio Citizen mwafanya kazi nzuri.
Kazi nzuri. Migori tunashukuru sana, salamu zimefika. Samaki?
Samaki ilitubidi tuende kule Muhuru Bay. Ndio tupate kule samaki. Unajua hii ndio sehemu ambayo Migori ina border Lake Victoria ama Ziwa Victoria.
Okay. Haya, basi tuanze kikao cha Jambo Kenya.
Kikao cha Jambo Kenya, ulingo maalum wa kuchambua masuala tata nchini.
Tunaanzia tu hapo hapo matukio ya wiki iliyopita. Tuliona maandamano ambayo kwa upande mmoja ilisemekana siwepo, lakini tukaona watu kadha wakaandamana, baadhi ya viongozi wakaandamana katika shughuli ama katika kuwakumbuka wale Gen Z na wengine ambao huenda walipoteza maisha yao ama kujeruhiwa katika wengine wanakumbukanga maandamano ya Gen Z. Na ikawa hali ya mshike mshike, hali tete, kulikuwa na tension, japo hayakuwa maandamano ya uharibifu na kadhalika, lakini yalikuwepo. Tukaona viongozi wakishika na mikono wakapeleka maua pale bungeni katika kuwakumbuka, japo tuliona pia vikosi vya usalama. Ikawaje watu wakauliza kwamba je, tumekomaa sasa kwamba tunaweza tukakuwa na maandamano ya amani, Lincoln? Ukiona matukio ya wiki iliyopita.
Matukio ya wiki iliyopita siku ya Alhamisi, mwanzo kabisa kabla ya Alhamisi yenyewe tulikuwa na mazungumzo ya viongozi mbalimbali wa kiserikali akiwemo Rais William Ruto na waziri wake wa masuala ya usalama Kipchumba Murkomen, wakiwaahidi Wakenya kwamba Alhamisi ya tarehe 25 Juni ingekuwa ni siku ya kawaida kama siku nyingine. Na rais, kama tulivyosema kwenye kikao cha Jambo Kenya juma lililopita, rais aliahidi kwamba hata shule shughuli zake zitaendelea kama kawaida, wafanya biashara waingie katika kazi zao kama kawaida. Akasema pia wakulima waingie katika mashamba yao, itakuwa ni siku ya kawaida. Lakini siku yenyewe haikuwa ya kawaida. Kile ambacho serikali ilikiahidi ilikuwa ni kinyume kabisa na kile ambacho Wakenya waliamkia Alhamisi iliyopita, kwa sababu barabara kuu zilikuwa zimefungwa kuingia hapa katikati mwa Nairobi. Barabara ya Thika Road ilikuwa na vizuizi kama vitatu hivi. Barabara Mombasa Road ilikuwa imefungwa, barabara kuu ya kuelekea maeneo ya Waiyaki Way kule pia ilikuwa imefungwa. Maeneo ya Kangemi pale tulikuwa na waandishi wetu pale wakitueleza kuhusiana na vizuizi ambavyo ulikuwa unapata maafisa wa polisi wakikuuliza waenda wapi, na kama hauna shughuli za kidharura, kwa mfano unaambiwa rejea nyumbani. Kuna waandishi wa habari ambao walikuwa wanafika Thika Road, wanaambiwa kwamba acha gari lako hapa basi, wewe rejea nyumbani, hata kama umeonyesha badge kwamba anaenda kazini. Hivi tulipoteza pesa nyingi sana, wengi walitaabika sana siku ile, licha kwamba hatukuwa na maandamano ya moja kwa moja. Kwa mara ya kwanza kabisa tukaona maafisa wa usalama wakijizuia sana kutumia nguvu kupita kiasi. Hata kama kulikuwa na fujo za hapa na pale, hata kama Githurai iliwaka moto kidogo, kwa maana ya vitoza machozi vilirushwa kwa wale ambao walijitokeza barabarani na kadhalika. Hatukuripoti vifo vyovyote, hatukuripoti watu kujeruhiwa. Hivi tunaweza kusema kwamba kwa kiasi fulani maafisa wa usalama wanaweza kupewa maagizo kwamba kuwe na utulivu na kutakuwa na utulivu. Ina maana kwamba maafisa wa usalama wanaweza kupewa maagizo kuwe na Wakenya wakabiliwe vilivyo na nguvu zitumiwe vilivyo, na tuwe na uharibifu wa mali, tuwe na watu kujeruhiwa na hata kuuawa. Kile ambacho kilinishangaza Ateya ni kwamba licha ya kazi nzuri ambayo maafisa wa usalama walifanya, licha ya kusifiwa kwamba angalau waliweza kujirestrain kidogo kutokana na matumizi ya nguvu kupita kiasi, tungali na visa vya watu kutekwa nyara. Tuna mmoja waliokamatwa wakati wa maandamano hayo, Davis Lichuma, ambaye alipatikana hapo jana akiwa ametupwa karibu na hospitali kuu ya kitaifa ya Kenyatta hapa Nairobi, akiwa katika hali mbaya, hawezi kuzungumza. Kazungumzia wanaharakati pale wakazungumza kwamba alivyoonekana ule ni mtu ambaye alikuwa ameteswa sana weekend nzima. Sasa iwe vipi Ateya, tuna jopo lililopewa kazi chini yake Profesa Makau Mutua Tuna ripoti iliyotolewa na Tume ya Kitaifa ya Kutetea Haki za Binadamu hapa nchini iliyotoa mapendekezo yake kuhusu ridhaa ya mambo kama haya kwa Wakenya, na tukawa na mwongozo kuhusu fidia ambayo itafikia miongoni mwa waathiriwa wengine wanaotekwa nyara. Tumeingia katika awamu ya kutoa fidia sasa. Watu tayari wameshaanza kupokea pesa zao baada ya aidha kubakwa, familia zinapewa pesa kwa sababu ya wapendwa wao kuuawa, kuna wale wanaopewa pesa kwa sababu ya kujeruhiwa na majeraha ni ya aina tofauti tofauti. Na miongoni mwa dhuluma hizi pia ni kukamatwa kiholela na maafisa wa usalama. Iwe vipi kama taifa tumeamua kiwango cha pesa ambazo zafaa kuendea watu kama hawa? Tumo katika process ya kuwafidia watu kama hawa, lakini bado visa vya utekaji nyara vinaendelea. Pale kuna unafiki kidogo ama tofauti kidogo kati ya kile ambacho kinasemwa kwa mdomo na kile ambacho serikali inakitekeleza.
Ndipo hapo hapo anaachia Lincoln, manake bado kuna matukio ambayo hivi punde viongozi wakitishia kwamba kuna wale ambao mpaka sasa hawajapatikana, lakini Lincoln amegusia swala nzima la kwamba maandamano, japo kwamba kulikuwa na maandamano, lakini nakumbuka kwamba Rigathi alikuwa ameonya vijana wa Gen Z akasema msiende barabarani mtauawa. Aliwaambia msiende barabarani watoto wangu mtauawa. Na Lincoln anataja kwamba inaonekana kwamba maafisa wetu wanaweza jizuia kuzua rapsha, lakini mimi nauliza, na Wakenya pia wanaweza jizuia kuwa na maandamano ya amani?
Nadhani tumekuwa na mjadala kama huo hapo awali kwamba serikali ina ile inaitwa monopoly of violence. Ikiwa serikali itaamua kwamba kusiwe na masuala kama haya, hakika hayatakuwepo. Na mara nyingi wakati maafisa wa polisi wanapojitokeza na kuweza kujizuia kufanya baadhi ya mambo, hata kama wanafanyiwa vipi na umma, hata kama kuna juhudi nyingi zaidi kutoka kwa wale waandamanaji ya kuweza kuwachokora, kuweza kuwachokoza maafisa wa polisi waweze kujiingiza katika visa kama hivi, lakini wanajizuia, hiki chawezekana. Lakini wakati Rigathi aliwaambia wale vijana wa kizazi cha Gen Z kwamba huenda wakaumizwa ama huenda wakadhuriwa na wasijitokeze kuingia katika yale maandamano, vijana walimwambia kwamba la hasha, sisi ili kundi letu hatuna msemaji. The last time tunakumbuka hatujai mteua Riggy G kama msemaji wetu. Na kundi hili la vijana kizazi cha Gen Z tangu liasisiwe katika hizo harakati ama hizo vurugu za vurumai za mwaka 2024 limekuwa likijitahidi sana lisiwe na mtu ambaye anaitwa ni msemaji wao. Manake ukizungumza na baadhi ya wale vijana wa kizazi cha Gen Z walikuwa na hoji kwamba mara nyingi ikiwa, na hizi ni siasa za Kenya na kwingineko barani Afrika, kwamba ikiwa mmoja wao atajitokeza ama umteue yeyote kwa msemaji wao, visa vya kuweza kuingiliwa na kuweza hata kununuliwa na mamlaka husika ili wawe upande wao na wao wasiweze kujua, itakuwa ni kuna uwezekano mkubwa zaidi. Ndiposa wanasema kwamba masuala ambayo wao wanayapigania, masuala ya ajira, masuala ya uwepo wa haki, masuala ya kufanya mambo kuwajibishwa kwa maafisa wa serikali wanapoingia katika afisi mbalimbali, haya ni masuala ambayo serikali inaweza kuyatekeleza moja kwa moja, na kwamba hawahitaji mtu yeyote yule ambaye anajitokeza kuwa msemaji wao. Kumbuka pia hata viongozi walijitokeza, of course viongozi wa upinzani walijitokeza kuweza kutangamana na wao wakati wa kumbukumbu hizi, kuelekea kuweka shada la maua katika nje ya majengo ya bunge, kuonyesha kwamba wanasimama nao, wanasimama na wale Wakenya ambao waliangamia katika vurugu ama vurumai za tarehe 25 mwaka 2024 na mwaka uliopita. Lakini kile ambacho kinaonekana wazi na Wakenya ni kwamba hiki kizazi cha Gen Z upande wote wa kisiasa hakijaegemea ni nani haswa watamuunga mkono mwaka 2027 katika uchaguzi mkuu ujao. Manake wangali wanasema kwamba wangali wanaona mirengo hii yote miwili, ni mrengo upi ambao utatekeleza maslahi yao, hususan wakielekea katika uchaguzi, waseme kwamba sasa sisi tunaegemea mrengo aidha wa one term ama wa two term kwa sababu ya hili na lile. Lakini hadi kufikia sasa mambo yangali hayajaonekana wazi. Lakini Wakenya bila shaka wanaweza fanya kile ambacho kimedhihirika ni kwamba haya Haya maandamano yanaweza fanyika kwa njia ya amani. Kile tu ambacho kinahitajika ni maafisa wa polisi waweze kujua jukumu lao na haki ya Mkenya. Manake waandamanaji wasipotekeleza yale maovu ambayo baadhi yao hutekeleza, bila shaka pia maafisa wa polisi wanapojizuia kujiingiza katika masuala ya kuweza kuanza kuwarushia vitoza machozi kiholela waandamanaji, tunaweza kuwa na maandamano yawe ya kisiasa au ya kundi lolote lile ambayo ni amani.
Mrutu, tathmini yako kwa maandamano yenyewe, manake Nairobi sana sana vile ambavyo Lincoln ametupa taswira ya mambo ilivyokuwa, barabara zikafungwa. Na wakati ule mwingine tuliona jinsi ilikuwa kama Kenya yote, lakini raundi hii ilikuwa ni kama meja lilikuwa Nairobi, sijui kwingine kulikuwaje.
Mwanzo kuhusiana na labda ukomavu, tulizungumza, uliuliza kuhusiana na ukomavu ama maturity ya Wakenya kama tunaweza kufanya maandamano kwa amani. Nikubaliana na wenzangu kwamba huu ukomavu haujaanza na haya maandamano ya jana, ya juzi haya. Ukomavu miongoni mwa Wakenya ifikiapo masuala ya maandamano umekuwepo. Tatizo limekuwa ni moja, kwamba mwenendo umekuwa ni kwamba wahuni watatafutwa katika juhudi za serikali kutaka kukabili wanaoandamana. Maafisa wa polisi watatumia nguvu kupindukia, kitu ambacho bila shaka kinaibua mtafaruku, kinaibua machafuko kila wakati kunapoandaliwa maandamano. Lakini kama ni ukomavu wa Kenya, wana ukomavu wachache wanaosababisha, yani kuna vyanzo vya utovu wa nidhamu, vyanzo vya visa ambavyo vinaweza kuashiria kwamba labda hakuna ukomavu. Vyanzo hivyo nimekuambia ni magenge yanayohitilafiana na maandamano na labda upotovu wa baadhi ya maafisa wa polisi kutumia nguvu kupindukia kiasi. Lakini ukomavu miongoni mwa Wakenya umekuwepo katika maandamano na haujaanza, ukomavu haujaanza katika maandamano yaliyopita tuliyoshuhudia juzi. Baadhi ya maeneo ambayo hayakushuhudia maandamano kwa mfano, ama ambayo yalishuhudia maandamano lakini kwa kiwango cha chini kunradhi, ni kwamba taarifa kama ile ambayo Rigathi Gachagua alitoa, kuna watu ambao wanaaminia Rigathi Gachagua ambao wako katika maeneo mbalimbali humu nchini, wakisikia kiongozi wao akisema kwamba kuna jasusi ama tuna jasusi zinazoonyesha kwamba kutakuwa na kuhitilafiwa kwa maandamano haya, kuna watu ambao wataingiwa uoga, kuna watu ambao watasema sasa basi wacha mimi nisalie nyumbani. Hiyo ni moja. Ya pili ni historia ya maandamano katika hili taifa. Kila wakati takwimu zinaongezeka za wale ambao wanatekwa nyara, wale ambao wanauawa, wale ambao wanajeruhiwa, mali ambayo inaharibiwa. Kwa hivyo popote panapotokea ama panapotangazwa maandamano, kuna watu ambao wanasema kulingana na yale yaliyotokea wakati ule mwingine, singependa kupatikana katika haya yanayokuja. Ndio maana tangu Juni 25 mwaka 2024, maandamano ambayo yameitishwa baadaye yamekuwa yakipungua mshiko, yamekuwa yakipungua uzito kila wakati. Na ni kwa sababu gani? Kwa sababu ya ile ambayo nimekuambia, kuuziwa uoga, mienendo ya kihistoria ya labda wanavyokabiliana na waandamanaji, maafisa wa polisi, magenge yanayoingilia, mauaji yanayotokea, uharibifu unaotokea unawafanya watu kuogopa. Pia kuna mtu ambaye anajiambia hata nikitokea nitatumia mbinu gani kufika labda katika miji ambayo tunafaa kwenda kuandamana, manake uchukuzi unakwama. Popote panapotangazwa maandamano ni magari machache sana ambayo yanapatikana, na yale ambayo yanapatikana pia katika kuhudumu yanapata ugumu, manake kuna barabara ambazo zinakuwa zimezibwa ama zimefungwa na maafisa wa polisi. Kwa hivyo ni kitu ambacho ningesema kwamba maandamano yanapungua uzito kwa sababu ya historia.
Lakini hata kuna jambo hapa, wale ambao waliathiriwa moja kwa moja, watu ambao labda walipoteza familia, si labda watu waliopoteza jamaa zao, hawakupata nafasi ya kufika katika majengo ya bunge. Ni jambo ambalo ni vizuri tuliseme hapa kwamba hata kama kulikuwa na utulivu kidogo katikati mwa jiji, unapata kwamba kama familia hizi zingepata nafasi ya kuweka shada la maua katika Mahala ambapo Gen Z waliuawa, wapendwa wao waliuawa katika lango la bunge lenyewe hapo chini, mahala ambapo tuliona maiti nyingi pale. Maafisa wale wa usalama hawakufanya vizuri kuwalazimisha hawa wanajamaa na marafiki kuweka maua yao kwenye ile sengenge ambayo ilikuwa imewekwa kwa kuzuia barabara. I wish wangepewa tu nafasi tu wakaribie mahala ambapo jamaa zao waliuawa na kuweka shada la maua pale. Tungepoteza nini? As in,
Lakini Lincoln, wewe mwenyewe tunasema kwamba wakati mwingine unasema kwamba ukiumwa na nyoka ukiona hata unyasi unaruka. Wewe ukiangalia yale matukio yalitokea kwenye bunge yakasababisha yale maafa, unajua kwamba tulisema kwamba vikosi vyetu vilipatwa flat foot.
kweli.
Je, unafikiri kama kwa intelligence watakubali kweli wakaribie bunge?
Wacha nikueleze Ateya, kabla ya kufika pale katika mahala ambapo walipata sengenge pale, walikuwa na kikao katika hoteli ya Serena.
Eh? Watakubali?
Familia zilikuwa na kikao, mchanganyiko wa familia, wanaharakati na wanasiasa.